Umepotea Nilan, kwani ulikuwa wapi?
Siwajua fika nyumbani upone. Nilikuwa nimeenda kumsalimia babangu, alikuwa ni mgonjwa.
Na kwani sasa hivi endeleaje?
Na neno ni mzima wa afya tu.
Na umetuletea nini mazuri? Maana naona umebeba bagi.
Eh, tondoa shaka hizi hapa ndani nguo zangu bro.
Kama hutojali, nipe nikusaidie mzigo.
Wewe usijali, mimi niko sawa.
Nipe nikusaidie naye rafiki.
Wewe niko sawa ama uelewi nini?
Nilan, mbona umekuwa mkali?
Roni, kota yako sawa?
Nilidhani utarudi sasa, kumbe mambo ni chap chap.
Kwambie raundi lazima tutese blood.
Haya, nipe huko nami nitoe dukuduku moyoni.
Niliambiwa tuwe makini tusiharibu masharti.
Ondoa shaka kwa hilo kaka.
Nilipewa dawa mbili, moja nyeupe na nyeusi. Na kati ya hizi dawa mbili kuna moja yenye itatutoa katika umaskini wetu kaka.
Sawa, na hiyo ya pili ni ya nini?
Pia utajua baadaye.
Sawa, sasa kwanza tutumia vipi?
Kwa hii dawa uirambe mara tatu ifikapo usiku.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Kwa ili baki, mimi acha niende zangu, tuonana baadaye.
Modi, kuna shughuli ukifanya wingi za pesa bila hata kufanya kazi.
Carlos, usinitanie sawa.
Kesho aliambia Lila.
Ndio maana mimi niliagiza kasafiri.
Wasemaje, uko ndani au?
Ndio, lakini dokeze kidogo mchongo.
Sija utapata taarifa nzima, ngoja Lila aje.
Kwani wewe hujui ni kazi gani?
Alieleza kidogo kwa alikuwa na haraka sana.
Siwazi, bora kazi ifanyike.
Tushasema kazi ni kazi.
Hiyo kauli sio sawa, usitumie tena.
Hata tutulie, akija atatuchapia.
Sawa sasa, tuvute subira.
Carlos, nilikwambia nitarudi, sasa subiri uone matokeo.
Mimi na Modi nataka kwenda huko.
Sijali, mimi nitaorganize mwende. Unajua mimi na wewe tumetoka mbali bro.
Na mpango tuliupanga tangu tuko shule.
Katika rafiki zangu wote wewe umenisaidia pakubwa. Sina kingine, si unajua tumetoka mtaa mmoja.
Lakini huko masharti sio magumu.
Ndio, lakini kuna dawa mbili zenye utapewa. Ya kwanza ya kuondoa umaskini na ya pili unatakiwa uimwage kaburini kwa yule mtu uliyemtoa kafara.
Kwani pako kumwaga damu ya mtu?
Ndio, na huo umejipanga, na ukienda kule hakuna kukataa masharti, maana yule mtu sio wa mchezo.
Unajua ni mambo rahisi, lakini acha niwaze, nitakupa jibu mimi.
Sasa lakini sio lazima mtu wa kwenu. Mbona raha hiyo?
Sawa, lakini tuko pamoja katika hii safari.
Kabisa, na tutaonana baadaye. Acha nifike zangu home bro.
Roni, mipango yangu kitiki nitakuajiri.
Vladi, kwani unafanya kazi gani?
Tulia, mimi niko na pesa lakini nimeshikilia.
Acha utani Sudi, mimi nilikuwa naelekea hapo dukani kiasi.
Hapa niko na dawa mbili, moja ya kufuta umaskini lakini nyingine bado sijaambiwa kazi yake.
Sudi, kati ya siku ulizonifurahisha basi ni leo.
Jana niambia kufuta umaskini ndio kesho ujiandae kuja kazini.
Sudi, kama ni kweli nitakufanyia siku mbili bure.
Tambe ndio amini, mpaka nifanye kazi mara tatu.
Sawa.
Kwani umefanya nini? Maana uko mbio kweli.
Si kila king'acho ni dhahabu. Leo ndo nimeamini.
Kwani umekumbwa na jinamizi?
Hata heri jinamizi kuliko nilichokiona, siwezi elezea.
Acha kutuweka roho juu juu wewe.
Sudi sio mtu wa kawaida.
Imaanisha nini?
Sudi ni bonge la nyoka tena mkubwa.
Hizo nguvu karti wapi? Wakati uko kwao haukuwa na mambo kama hayo.
Nadhani amenunua, maana alitoa dawa na kuiramba ndiposa akageuka.
Mimi nitadili naye, huo chai wake apeleke kwao.
Kama unaweza nenda, acha mimi nifike nyumbani.
Mama kupika, ha? Kweli ameua. Kaka, sasa hivyo ulivyofanya ndo nini?
Kwani nimefanya nini mimi?
Kaka, nilikukabidhi dawa, wewe ukaondoka nazo. Mbona sasa umeanza utoto wako?
Chunga kauliza hapo napoongea na mimi, sawa?
Hivi wewe ujauru moto wapi dogo?
Achana na mimi bro, fuata yako sawa?
Kaka, umekula nini? Na sitoshi nitakupiga makofi sasa hivi.
Wewe nijaribu nikupate kati na vijembe.
Sudi, kwani utanifanya nini wewe?
Kwanza nasikia njaa vibaya sana.
Tena ndoa kipepo alafu onyesha upuzi wako.
Jamaa, sasa chukueni tahadhari na Sudi.
Jamaa, kwani ana nini huo Sudi, mtoto wa juzi tu yule?
Kwani alifanya nini?
Carlos, hizo dharau zako ipo siku zitaisha.
Huko kutoka nimechanjwa.
Watakuchanja sana.
Bladi, basi eleza alichonacho Sudi.
Sudi ni nyoka.
Sema ni kweli hiyo?
Toka lini Roni?
Kabisa, maana mimi nasikia saa hii hiyo story.
Kuleni mkatulie jirani zangu na mpunguze kuzurura.
Hamna kitu Sela.
Carlos, acha kujinadi wewe.
Mwambie kweli Sela.
We dogo, acha kutishia watu sawa?
Hoja siri na kweli au?
Ndiyo, nakuonya, uchawi peleka Samburu. Huu ni mji wa amani, sawa?
Vizuri, lakini umechelewa.
Na ukiendelea basi na kukata kichwa.